Tunaosema pale tunapoamua kujitoa kwa moyo wa dhati kuizungumzia kwa wema Yanga, kuzungumzia kwa wema uongozi wa Yanga, kuizungumzia kwa wema wale ambao wanakwenda kupeleka shutuma za kwamba Yanga hivi Yanga vile. Bumbuli kalificha ficha swala la kwamba udhamini wa fulani kadhamini shilingi ngapi, fulani katoa shilingi ngapi, si kila mwanachama anapaswa kujua. Hilo lipo kwa mujibu wa katiba, mfumo na utaratibu inabidi ufuatwe. Lakini vile vile nimekuwa nikipigiwa simu nyingi sana, na hasa napokea simu nyingi sana kuhusiana na swala la Dante. Kwanza, Dante anaikosea Yanga. Huwezi ukawa unapokea mshahara halafu wewe hupo eneo la kazi. Ina maana kama wewe hutaki ile pesa, unataka malipo yako makubwa. Mtu anadai akiwa kazini, hadai akiwa nje. Hiyo ni kinyume cha utaratibu na kanuni za kazi. Ajira haiko hivyo. Dante yeye ni mwajiriwa wa Yanga, yeye hajaiajiri Yanga. Halafu katika mazingira malipo kuna misingi na taratibu klabu imejiwekea. Unapoambia tutakulipa awamu baada ya awamu, tutakupa 15, tukupe 15, tukupe 10, ni mfumo. Kwa hiyo sasa kaa, njoo ufanya kazi, halafu angalia kwa kile kipindi ambacho mmekubaliana kisheria, taratibu na mikataba, hujalipwa, sasa toka ndio sema bwana Yanga mumenidhulumu au hamjanitendea haki. Lakini mzee, mwisho wa mwezi unavuta halafu hutaki kufanya kazi. Hapo sasa kuna jingine ambalo behind the scene, na ndio kwa maana unaweza ukamtoa au kashasajili sehemu nyingine kama fulani aliyetoka, sijui anatafuta chokochoko au dirisha dogo anaenda timu fulani. Hayo tutawacheni ninyi mashabiki na wanachama wa Yanga, kwa sababu ninyi mnajua zaidi yetu sisi. Ya ndani sisi tunajua, lakini ya nje mliopo huko mtakuwa mnajua zaidi. Lakini katika kuelekea mapokeo ya Pyramids, sisi kama Yanga hatudharau, hatuchukulii poa, hatuoni kwamba ni timu ndogo ndo kwanza inashiriki, hatuidharau kwa kuona kwamba ile timu sijui iko hivi iko vile, na hatutishwi na vigezo vya investment, sijui ina thamani ya dola milioni ngapi, dola milioni ngapi, sijui huyu fulani kasajiliwa. Kwa bahati mbaya mpira unachezwa uwanjani, hauchezwi kwenye maneno. Kwa mantiki jinsi ilivyo, Pyramids tumewapokea na tumefurahi kwanza kupangiwa na timu kutoka Misri, kwa sababu janja janja zao tunazijua, tuna uzoefu nazo na namna ambavyo ya kwenda nao sawa, tutakwenda nao sawa. Wao kama ni wapya, sisi tunaambia sisi kwenye shirikisho tupo na inshallah tutakuja kuwafanya vibaya, na mechi tutahakikisha inaishia Dar es Salaam. Wanaowatisha wanachama wa Yanga huko au maboya tu, sisi hapa ndo tunawaambieni, sisi kama uongozi tunawaambia kabisa Yanga iko sawa, tutaminyana na lazima tuwapasue Pyramids kwa namna yoyote. Dar es Salaam tunatakiwa kwao tukatafute sare tu, lakini hapa tunamaliza aggregate ya 3-0, ukienda kule unapigwa 1-0, wakatoka yeye. Yani tutahakikisha kwa namna yoyote Dar es Salaam ama sehemu yoyote mchezo utakapopangwa tunamaliza mchezo Tanzania. Lakini hilo ni moja. La pili, katika kuelekea mchezo na Pyramids hapa kumetokea ithibati ya mechi za kirafiki mbili. Ya kwanza ni Friends Rangers tarehe 12, si ndio eh? Tarehe 12. Ya pili ni tarehe 18, 16, tarehe 16 ni Pan Africa tunacheza nao. Lakini hii to be announced more kwamba je, itafanyika kwenye open venue ama ni closed venue, tutawaambia kutokana kwamba mwalimu aliacha misingi taratibu ya kwamba timu itrain hiki na timu hii itasaidia kwenye kujenga hiki na mfumo utakuwa huu. Kwa hiyo kama itakuwa imewekwa thabiti na itakuwa iko wazi, basi tutawaambia kwamba mechi itaonyeshwa kupitia kituo fulani na tutatangaza rasmi ili kuweka mipango sawa. Lakini mechi mbili za kirafiki tunacheza. Lakini vile vile baada ya hayo yote, tarehe 20 timu itaondoka hapa kuelekea Mwanza kupiga na Mbao tarehe 24. Hiyo imetokea ithibati, na baada ya hapo tutarudi Dar es Salaam ama tutabakia Mwanza kwa vyovyote vile kukamilisha kile ambacho inatakiwa kwenye mechi yetu ya first leg ya Confederation dhidi ya Pyramids kutoka Misri. Kwa hiyo hili nataka niwatoe wanachama wa Yanga shaka, mashabiki wa Yanga shaka, vindakindaki wa Yanga shaka kwamba tutapambana, ibakie kudra na maandiko ya Mungu tu, kwa sababu timu ilianza kusuasua, timu ilianza kukosea, timu ikaanza kukaa sawa kidogo, tukapata sare, tumeshinda mchezo wa mwisho. Kwa hiyo winning spirit imeshaanza kuja, na tutaangalia namna gani brand chapa GSM, Taifa Gesi, Afya SportPesa wana support hizi mechi kwa kutoa motisha, kwa kuambia kabisa bwana, kama ikiwa hivi sisi kama SportPesa tutatoa mfano milioni 100 Yanga ikishinda. Kwa hiyo tutapo promote na namna vile jinsi ambavyo ipo, kwa sababu nimepokea simu kutoka kwa Abdul Malik ambaye ni kijana na wasiliana naye sana kutoka Misri. Wamesema kwamba jamaa walikuwa na mkutano wao na watatangaza donge nono kwa wale kuifunga Yanga hapa nyumbani. Umenielewa? Sasa na sisi tutaangalia sponsors wetu, kukaa nao, kusema nao kwamba yes, sisi tunatakiwa tuwaonyeshe mechi ishie hapa hapa. Unawapiga tano wale hapa, alafu kwao kule unaenda kupiga pasi nene, unawekea ukuta Mourinho, kazi imekwisha. Tunarudi huku tunatabasamu. Lakini niondoe shaka, nataka wanachama wa Yanga popote mulipo, jipige kifua mara tatu, sema kwamba sisi ndio wawakilishi pekee tuliobakia Tanzania, hakuna mwingine. Wengine wanakwenda kucheza mechi za kirafiki, sisi tutabaki kuipeperusha bendera ya Tanzania nchi za nje kwenye mashindano ya kimataifa, hata kama wanatubeza oh, Confederation. Sasa iweje nyinyi mumo? Asanteni kwa kunisikiliza.